Mama mke wangu.
Abe.
Ah. Kofia yangu iko wapi?
Hey, jamani, na mume wangu. Kofia si hii hapa. Ngoja nikuveshe.
Mara nitanenepa. Lazima ninenepe mwaka huu. Nimetokelezea.
Sana.
Kweli?
Kweli nakupenda.
Nashukuru sana. Ila nataka niwahi kazini. Nategemea kwenye kitambo cha saa 9 hapa nitakuwa nimesharejea nyumbani. Kwa hiyo fanya mambo yakae sawa.
Usijali mume wangu. Tena usichelewe kurudi kwa sababu mimi sitokula mpaka urudi.
Sawa, sijali, sichelewi.
Kazi njema.
Na mwingine muda.
Twende bwana, hamna mtu. Karibu.
Jamaa kamfanya ukuni wa nyumba. Kanajipanga. Mfirimasoni huyu.
Ah, hamna bwana, sio Freemason. Sikujipanga tu.
Naona ukinitazama ni vimpumbavu mpumbavu.
Si maisha tu kujipanga.
Sikujipanga, mimi kama kujipanga nishajipanga mwaka wa 9 huu. Pakulala ukija kutaponda lapo sema palala jibwa.
Aya, twende. Karibu. Karibu basi, hapa ndo kwangu. Usishangae sana bwana.
Akushangae shangae tu kuniua nyumba.
Unajua mimi nakupenda.
Mbona najua hilo najua. Lakini kunileta humu nyumbani mbwa. Jamaa akija kiniguya yule roho ichukua moja kwa moja.
Ah, bwana achana naye yule. Unajua mimi hata simpendi. Tunapotezeana muda, ndio hivyo tu. Nataka kustirika tu ndani. Lakini nakupenda sana. Ndio maana nimekuingiza hadi hapa.
Haya.
Basi twende ndani hapa nyumba.
Twende ndani.
Twende. Mume wangu, sasa nifanyaje?
Mwambie subiri, mwambie subiri.
Nakuja, subiri. Nakuja mume wangu.
Mke wangu, tokea muda huo mimi nagonga. Umechelewa kunifungulia. Nini tatizo?
Nilikuwa nafanya usafi mume wangu, si unajua saa hizi asubuhi, asubuhi.
Ulikuwa unafanya usafi? Basi sawa, wacha nipumzike hapa kidogo.
Sasa mume wangu, mbona umerudi mapema?
Laiti ingekuwa unajua mke wangu kilichonikuta huko njiani, usingesema kama nimerudi mapema. Kwa sababu nimepigwa simu, Hafsa Mzamini hatowahi katika kikao. Na kilikuwa ni kikao muhimu sana kuhusiana na mambo yetu ya migodi.
Basi haya, mimi nataka kusimulia story leo. Bora ulivyorudi mapema. Sogea huku basi. Sogea huku basi.
Umekuja na hadithi leo? Acha kwanza. Wapi remote? Huku wewe.
Sasa mume wangu, hiyo story sasa nikusimulie.
Mhm. Mm.
Kulikuwa kuna mwanamke.
Mm.
Huyo mwanamke aliolewa akawa anapendana sana na mumewe kama mimi na wewe. Sasa yule mwanamke unajua alifanyaje?
Mm. Ifanya nini?
Si akamuingiza mwanaume mwingine ndani.
Kwa akamuingiza mwanamume mwingine ndani.
Yaani vile alivyomuingiza tu na mumewe huyu akaja.
Kama mimi. Lakini wewe mke wangu huwezi kufanya hivyo.
Ah, wewe sisubutu, mimi siwezi.
Najua hilo.
Sasa baada ya kuja mumewe akamficha yule mwanaume.
Mm. Akamficha.
Baada ya kumficha yule mwanaume sasa.
Mhm.
Sasa mwanamke akasema atamtoaje? Ikabidi amzibe macho mumewe kama hivi hivi. Ana hivyo.
Mm.
Afu akamwambia wewe unajificha.
Mm.
Toka huko.
Ndo alivyomwambia.
Toka na uondoke. Basi na story kaishia.
Na story keshi hapo. Story nzuri.
Nzuri eh?
Mm. Nahitaji na mimi siku moja unipeleke kwa bibi kanihadisie na mimi.
Nakupeleka. Penda mume wangu.
Sijali. Mke wangu, ile teni ya nani? Nakuuliza mke wangu. Ni ya nani? Ni ya nani?
Hiyo.
Hiyo nini? Hii ni ya nani?
Labda yule muuza dagaa aliniuzia, itakuwa ndo kaiangusha hapo.
Si ya muuza dagaa. Na kumbukumbu hapa mtaani kuna kijana ambaye anapenda kuvaa tai hii. Na sio mwingine. Huyu ni Kidundo. Huyu ni Kidundo. Na unaiona hivi tai ilivyo. Iangalie vizuri kwa makini. Usiponielewesha vizuri, hii tai nitaitumia kwa kuwanyonga nyote wawili.
Nisamee.
Toka ndani ya nyumba yangu.
Nisamee.
Toka ndani ya nyumba yangu. Toka! Sihitaji kukuona ndani ya nyumba yangu. Sihitaji kukuona. Na wewe wako urudi tena ndani ya nyumba yangu. Shezi mkubwa wewe.